Maafisa wa upelelezi mjini Nyahururu katika kaunti ya Laikipia wanachunguza kutoweka na mauaji vilevile ya mwalimu wa shule moja ya sekondari ambaye mwili wake ulipatikana umetupwa katika kisima kimoja cha maji siku ya Ijumaa, miezi miwili baada ya kutoweka kwake.
Mwili wa Miriam Wanjiru ambaye ni mwalimu katika shule ya Bishop Louis aliyetoweka tarehe 17 mwezi Disemba mwaka uliopita umetupwa katika kisima kimoja pamoja na mwili wa mwanamke mwingine ambaye hakutambuliwa katika kijiji cha Igwamiti viungani mwa mji wa Nyahururu.
Mwili wa pili haukuwa na viungo kadhaa, huku fuvu la kichwa cha Bi Wanjiru lilikosa kupatikana. Kamishna wa kaunti ya Laikipia Joseph Kanyiri aliandamana na maafisa wakuu wa usalama kwenda mahala hapo. Alisema tayari watu 8 wamekamatwa kuhusiana na mauaji hayo.
Mwili wa pili unaaminika kuwa mfanyikazi wa nyumbani ambao ni wa Bi Wanjiru ambaye huenda alishuhudia mauaji hayo. Mumewe Bi Wanjiru ni mmoja wa washukiwa ambao tayari wamekamatwa na jamaa mmoja wa familia yao na dereva wa teksi ambaye anasemekana ndiye alisafirisha miili hiyo hadi mahali ilipopatikana.
Sasa hakuna mtu analinda mwananchi, hakuna mtu analinda mali yetu.
All we want to urge ladies and men, in case a relationship is not working, it is important that either you sit with wazee, seek for divorce, separate, talk to your imam and have a taraka, whatever it is, so that it doesn't end up tragically. This is very important. Parents should also advise their young men to be very hardworking and not to be gold diggers.